Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na familia yake. Mama Dangote pamoja na familia yake, ambapo hapa kuna picha ambayo ameposti, wapo watu watano, akiwa yeye Mama Dangote, Esma Platnumz, watoto wa Esma ambao ni Taraji na Taia pamoja na Tiffah. Unaona bwana. Sasa hii picha by the way walipiga kipindi kile nadhani wameenda South Africa. Ndo siku ambao walipiga hii picha kipindi wameenda kwenye birthday ya Tiffah. Lakini baada ya kuposti picha maswali mengi kweli kweli ya watu yameweza kuibuka. By the way, si picha moja, kuna picha sita ambazo kaweza kuziposti kwa pamoja, na maswali mengi yameweza kuibuka. Watu wengi wanasema kama Mama Dangote anasema hii ndo familia yake, vipi kuhusiana na watoto wengine ambao hawapo hapo kwenye picha? Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaamini ni kwamba hii familia inawapenda watoto wawili tu ambaye ni Tiffah na NJ, lakini Nillan pamoja na DYLAN watu wanaona kama ni watoto ambao hii familia haiwapendi. Sasa Mama Dangote baada ya kuposti picha alafu akaja tu akaandika caption fupi tu kwamba familia ya Dangote, akaweka emoji ya makopakopa kwamba bwana, hii ndo familia ya Dangote. Sasa huyu hapa akaja akasema, kwanza anasema huyu Taraji atapasuka tumbo kama haya bwana, wanamtania mtoto mdogo yule. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona Nillan hayupo hapo? Akaweka emoji ya kulia akasema kwani hiyo ndo familia yako tu basi? Huyu akaja akasema yupo na baba yake. Huyu akaja akasema kwamba wamepiga wanawake tu. Huyu akaja akasema we naye kama umemuona live. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah na Mama Dangote wamefanana sana jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ngoja niangalia kama ni kweli. Kwa sababu kwamba Tiffah kama Tiffah, mtoto aliyezaliwa na kinyota chake. Akaja pia akasema he, jamani Nillan hayumo, alafu nasema hiyo ndo familia ya Dangote. Huyu akaja akasema mbona Diamond Platnumz hayupo? Akaja akasema mbona hata NJ hayupo? Akaja akasema kwamba Zari anasemaje? Anasema kwamba Zari na Diamond Platnumz hawapo hapo pia. Huyu akaja akasema jamani, mbona mnataja wote lakini DYLAN hamumtaji? Mbona mnataja wote lakini DYLAN hamumtaji? Huyu akaja akasema kwamba msiulize jamani kuhusu Nillan yuko wapi. Anasema kwamba ndo alikuwa mpiga picha hapo, manake hamchelewi kuanza kuuliza maswali kama hiyo ndo familia, Nillan yuko wapi? Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba na yule wa nchi jirani yetu je, yuko wapi? Mbona hatumuoni? Huyu mwingine akaja akasema yupo na baba yake. Kwa sababu kwamba na huyo orange wenu mbona hatumuoni kupiga picha hata nje ya mlango? Huyu akaja akasema hapo wanawake tu jamani, Nillan hayupo kwa sababu ni mwanaume. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu wa mwanzo utafikiri mdogo wake Mama Dangote, maana hata Esma anaonekana ni mdogo. Eti Taraji jamani, Taraji yani amekuwa eti ni mdogo wake Mama Dangote. Huyu akaja akasema da, Taraji ananenepa sana yani. Taraji ananenepa sana yani. Mwingine akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Tiffah familia ya wajuaji hiyo imetulia tuli katika ubora wao. Kwa sababu kwamba acheni kutumia majina ya watu jamani. Kwa nini msiseme familia ya eti kwa nini msiseme familia ya Nyange? Huyu akaja akasema kwamba hatari kweli kweli Dangote ladies. Kwa sababu kwamba mmedamshi. Kwa sababu kwamba we mama Tiffah kweli ni pacha wako. Mwingine akaja akasema fact. Kwa sababu kwamba Tandale is baby. Family as a family, Dangote beauty, wao rajabu. Wa kwamba wao ajabu. Kwa sababu kwamba wagaigai. Yakaja akasema simba bila meno iko wapi? Mwingine akaja akasema wao jamani, Nillan yuko wapi?
Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba NILLAN sio familia kumbe. Akaja akasema Diamond na NJ sio familia. Akaja akasema nifikiria ni familia ya Elizabeth, kumbe familia ya Tandale. Kwa sababu kama Taraji akachukua mwili wa mama hapo, mazoezi kitaeleweka. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo tumbo sasa du, kwa sababu kwamba mwingine ako karibu kuzaliwa. Huyu mwingine anasema kwamba huyu mtoto mwingine anafanana na mimi jamani. Kwa sababu kwamba alafu hiki kibonge kitachukua kwa mjomba wake. Huyo mwingine akaja akasema kwamba ni kweli NILLAN si unaona hayupo jamani. Huyo akaja akasema kama hayupo kwenye hiyo picha, sasa kama hayupo kwenye hiyo picha inamaanisha sio mtoto wa hiyo familia. Mbona yule wa hapo Dar es Salaam hana hata picha moja na huo ukoo na hamsemi? Kwani yeye amefutwa kwenye familia? Huyo akaja akasema kwamba sio wa familia ambao hawapo hawana chao. Anasema si unaona wanatengwa tengwa sana. Kwamba wale watoto wa kiume ambao hawapo kwenye hiyo picha, kwamba wanaonekana pia waga ni watu wa kutengwa tengwa, kutengwa tengwa sana. Huyu akaja akasema sio wa familia bwana. Kwa sababu kwamba haijalishi, NILLAN anajua Simba ndio babake na Simba anatambua NILLAN kama mwanae. Hayo ya picha haitambulishi chochote, haitabadilisha chochote. Kwa sababu kwamba achana na hao timu Pugi wana makasiriko ya birthday party, wampeleke makabila kwa babake kabla hawajaelewa, kabla hawajachelewa. Waache kuzunguka kwenye vyombo vya habari kutafuta huruma. Asiyekuwemo haingii. Wanajiumbua tu. Mwingine akaja akasema nashangaa wanahangaika na mtoto ambaye hajawahi kukanwa kokote. Kwa sababu kwamba hadi raha jamani, uzazi wako na timu yako mwenyewe, mashoga zako wa kweli wakufa na kuzikana.